Hello Tanzania, hello Uganda, hello Afrika, hello duniani kote.
Kisha maji yako asubuhi na mpaka kesho yanakuwa ni ya moto.
Ni kwamba hapa nipo katika viwanja vya EPZ Bomba Mbili Geita mjini, ambapo yanafanyika maonyesho ya makandarasi, wahandisi pamoja na sekta ya ujenzi.
Kwa hivyo yanakuwa yanakusaidia kwa ajili ya consume umeme, kwa maana kwamba inakuwa hautumii matumizi makubwa kwenye power consumption. Tuna
Mimi niko hapa kwa swala moja tu, ambapo nataka kufahamu wajasiriamali kutoka nchi mbalimbali ambao wao wamekuja kushiriki maonyesho haya ya makandarasi, wahandisi pamoja na
kumaliza au waje hapa wakajionee wenyewe. Basi jamani, wote tuanze kutembeleana mabanda hapa mkajionee wenyewe. Karibuni sana. Karibu hapo Dar Ceramic.
Karibu.
sekta ya ujenzi katika mkoa huu wa Geita.
Unaambiwa kwa mahitaji ya nyumbani kwako, sogea hapa Dar Ceramic Center uweze kujionea vigae vya kisasa, lakini pia vyoo vya kisasa pamoja na no, hapa na madishwash hapa.
Wao watatuambia si mara ya kwanza wanashiriki maonyesho haya, lakini pia watatuambia nini ambacho kinawavutia zaidi kuja hapa nchini Tanzania kuonesha kila ambacho wanacho katika maonyesho mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maonyesho haya, lakini pia mwanzo wameweza kushiriki maonyesho ya madini katika mkoa huu wa Geita.
Kwa hiyo karibuni sana, tumeingia sehemu nyingine.
Hiki ni kipindi cha Nijuze Niwajuze na
MC
Tujie upande wa Geita hospitali ya rufaa.
mimi ni Kusekwa James. Kimepewa udhamini mkubwa kabisa kutoka Toja Brokers Agency Company Limited, wao ambao wametuwezesha kipindi hiki cha
Geita hospitali ya rufaa.
Hapo
Nijuze Niwajuze
Karibuni hapa, unachangia
unachangia damu pia.
kuweza kufikia popote ambapo ulipo.
damu, kuchangia damu.
Lengo kubwa ni kuweza kufahamisha kile ambacho ukifahamu.
Karibu wasikilize wakwambie.
Karibuni.
Basi kama ukifahamu, sisi jukumu letu ni moja tu, kukujuza kile ambacho kinaendelea. Niseme tu ya kwamba karibu sana, karibu sana.
Kwa majina naitwa Magdalena Oscar Nguku kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Geita, la Salama, kwenye maonyesho haya kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji damu kwa hiari, ikiwa ni kuwasaidia wenzetu wahitaji ambao wapo hospitalini, miongoni mwa wenzetu ambao wanapoteza damu nyingi
Twende tukazungumze na wenyeji, twende tukazungumze na wageni wetu, watatuambia nini ambacho kipo, nini ambacho kinawavutia kutoka Uganda kuja Tanzania, na si mara ya kwanza wanashiriki maonyesho haya, na banda linavyotazamika ni hili hapa, lakini pia hapa mezani kuna bendera mbili, kwa maana kwamba bendera ya Tanzania mwenyeji wa hapa, lakini pia kuna bendera ya Uganda.
watoto chini ya umri wa miaka 5, wanaopata ajali barabarani, lakini pia kuna wenzetu wamezaliwa na sickle cell au selimundu, pamoja na wale wanaofanyiwa operation ndogo na kubwa.
Wote kwa yote ni kwamba kitu kilichowafanya hadi kufika hapa kushiriki maonyesho haya ni ushirikiano mzuri ambao upo baina ya nchi hizi mbili, Tanzania pamoja na Uganda.
Makundi yote.
Ni moja kwa moja kabisa nazungumza na mama ambaye yupo tayari hapa katika banda hili la wajasiriamali kutoka nchini Uganda, ambaye yeye atajitambulisha majina tuweze kumfahamu. Ni fursa pia wewe ambao unatutazama kumfahamu yeye anaitwa nani, lakini pia anatokea wapi na anauza nini. Mama, tunataka tufahamu majina, ujitambulishe majina, lakini pia utuambie unatokea wapi, ili watu ambao wanakutazama wafahamu wewe ni nani na unatokea wapi.
Ananiita Margaret Wanawana, natokea Uganda. Imekuja kwa maonyesho hii ya Geita. Hii ni mara ya tatu kukuja hapa. Kila mara wa organizer wanatusukumia invitation, tunakuja kuleta vintu yetu ya mikononi na sisi kuona tunajiunga na Watanzania.
Mama, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitazama hapa mezani ambavyo umevileta mnavitengeneza nyie wenyewe kwa mikono yenu kama ulivyojitambulisha kwamba kile ambacho mnakifanya, lakini pia tunaona ni bidhaa kutoka Uganda. Bidhaa za Uganda ni bidhaa za kwetu Afrika, bidhaa za Afrika ni za Tanzania, bidhaa za Tanzania ni za Uganda, na leo ziko hapa, Watanzania watazinunua. Tunaomba japo kwa udogo, kwa ufupi tu tutajie bidhaa ambazo mnazitengeneza hapa.
Tunatengeneza bangili hii inatoka kwa karatasi, namna unajiona. Hii inatokea kwa miti, iko beans ya miti tunajiita mvule, inatokea kwa mvule, tunafanya bangili kwake. Hii ni kacha inatokea kwa beads, na hizi ni za karatasi. Hii ni ya zamani ya wa jaja wetu, inatokea kwa elephant, tunaita changa ya elephant, inatokea kwa wanyama ya elephant. Hii ni mawe mzuri, hii mawe inatokea spine, wanajiita amatite, nayo ni natoa kacha. Sasa tunafanya kama bangili hii, naweka Uganda ya inaweza kujivaa. Tunafanya Uganda namna naona tunajiunga. Tunafanya hii ni Rwanda, kwa sababu tumekuwa kwa East African Community. Hii ni Rwanda, tunafanya hii Tanzania, iko Uganda, iko Sudani, kila bali tupo pamoja. Hii ya kuweka kwa nywele ya dreads sio tunajifanya. Hii ni
Okay, haina mbaya. Takuja pia chukua moja nenda kula bata.
key holder ya kuweka vifunguo. Tunafanya mapu, iko mapu ya Afrika, iko mapu ya Uganda,
Kikubwa zaidi kwa zana za kilimo una nafasi ya kuwatembelea. Na hayo ni baadhi ya mabanda ambayo tumetembelea, lakini pia kwa wenzetu wa Bugando,
iko na unaona sisi iko na wanyama wengi pale ya National Parks.
hospitali ya rufaa ya kanda, una nafasi ya kuweza kutulia pale na kuweza kupata elimu na kuweza kupata vipimo.
Ya hii ni eringi lakini Afrika.
Leo akiongea mwanamke itakuwa vizuri.
Hizo zote za kuweka vifunguo namna unaziona, baga ya wamama, wallet.
Leo tupate mawili matatu ya Bugando. Bugando kuna mambo mazuri sana.
Tuna wallet za wababa, hizo za ngozi ni ngumu sana, ukiweke mali yako itabeba kama milioni 5 unaziweka.
Sikiliza hapa kutoka kwa wataalamu.
Ukiweke pesa bila wallet unaziharibu. Pesa za government unaziharibu. Zinatakiwa kila mtu akuwe na wallet. Unaziweka hivi zinakuwa hapana zeika, zinakuwa safi. Hivi viatu naziona tunazifanya wenyewe, na hii tunazifanya wenyewe, ni ngozi kabisa, nazivaa miaka mingi sana. Na hii viatu najiona ni ngozi. Tupo na mlinga hapa. Hii ni mlinga ya kuvaa mkononi, ingine ni ya copper na silver, iko na gold, copper, silver. Asante sana.
Okay. Sasa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo ametuonesha, hasa zaidi vya kuvaa mkononi ambavyo ukihakikisha kwamba ukishavaa unapendeza na unatokelezea vizuri kabisa. Ametuonesha pia kuna baadhi ya viatu ambavyo viko hapa hivi vinatengenezwa Uganda, na ameweza kuzungumzia kwamba vitu hivi ukiweza kuvitumia manake vinatumika kwa muda mrefu bila kuchoka,
Asante. Bwana, kumbuka manufaa, japokuwa unapata vipimo bure, lakini utapewa rufaa kama magonjwa ni makubwa, kuweza kuelekea pale hospitali ya rufaa, hospitali ya kanda amini Bugando, uweze kupata kumuona daktari.
kwa maana kwamba viatu namna hii hapa. Lakini pia ametuonesha wallet ambazo zinahifadhi pesa, kwa maana kwamba ukitumia wallet hizi zimetengenezwa kwa kutumia material ya ngozi ya ng'ombe, lakini pia kuna ngozi ya mbuzi.
Tumalizie katika banda la Memorial Hospital kwa Dr. Chacha na tuweza kupata mawili matatu. Jamani, huduma zote hapa wanatoa bure, kama mlikuwa mjafahamu.
Kwa hiyo wote hao wametengeneza ujuzi ambao uko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba pesa yako inakaa salama.
Karibuni sana.
Ni moja ya faida ambayo ameitaja.
Leo mrembo amejipata akiongea vizuri. Karibu.
Sasa mama, tunaelekea hapa hivi, tuone pia hapa hivi.
Mpumzishe dokta leo.
Hapa tunatengeneza hii mapu, hii mahogany tree natoka kwa mti anajiita mahogany. Tunatoa mapu ya Afrika, tunafanya na hii mapambo iko na maneno mzuri sana. Natakiwa uweke kwa nyumba yako. Kama mtu anaingia anasoma hii maneno ni nzuri, anaona mapu ya Afrika. Tufanyishe vitu yetu ya Afrika, mbona ni mizuri sana.
Malizike pia vizuri. Na tukifika pale Mwanza pale kuna huduma gani ambazo zinatolewa?
So uone ni mizuri.
Kama mimi nimekuja pale Mwanza, huduma zipi ambazo zinatoa pale katika hospitali yenu ya Dr.
Tuna promote Afrika na hiyo naona iko maneno lakini ni mapambo nayo, anaweza ukafanyisha kama tray kubebea vyombo, kubebea swani, kukulia.
Chacha, ili mtu ambaye anajua nikienda pale bali bingwa watoto pia si wapo. Haya, karibu.
Hizi ni table mat za kuweka swani kama iko moto kwa mezani. Tuna hizi namna unaziona inakuwa set, tunazifanya kwa palm tree leaves, na hii yote ngozi ya tunatoa kwa muti, lakini mvua imeharibu. Iko na tray, this tray naona iko na mkono, unabeba glass.
Yes, zote hizo. Asante sana.
Kuna glasi, hizo glasi nazo zinatokea kwa ile mti ya mahogany. Unatumia kahawa, unatumia waini nazo, unasafisha na maji bila sabuni.
Na mimi nikikuja mbele yangu kwenye chimbo kule. Mgonjwa. Asante. Ni Dr. Chacha Memorial Hospital ambao pia ni banda ambao liko katika viwanja vya maonyesho EPZ hapa Geita. Kwa hiyo cha kufanya unatembelea banda lao, huduma zote wanazotoa ni bure.
Tuna naona hii art
Kwa hiyo karibu sana uweze kupima pressure, upime uzito na uweze kupata nafasi ya kuweza kuchunguzwa mpaka magonjwa ya ndani.
Nyumbani zetu za jamani ni art ya Uganda. Naona namna nyumba iko. Tupo na hizo maneno, tupo na
Wanapatikana ndani ya jiji la Mwanza. Right now, DJG, kazi kwako. Karibuni sana.
mikoba ya wamama.
Tusikilize music kwanza kabla ya yote.
Tupo na hizo zote. Hata namna tumekwambia tumefanya hizi, lakini tumeweka flaga ya Tanzania. Hii flaga inaonyesha tupo pamoja.
Okay.
Tumetengenezea Uganda, lakini tumeweka flaga ya Tanzania. Inaonyesha bendera. Hiyo ndiyo ndege yetu kwa bendera yetu ya Uganda inakuanga wanajiita Uganda Crane.
Sawa sawa. Okay.
Sasa hii
Sawa sawa.
yote ni mapambo.
Okay. Sawa sawa. Na mtazamaji, ni kwamba hiki ni kipindi cha Nijuze ni Wajuze ambacho kinakupa nafasi kubwa wewe kuweza kuyafahamu yale ambayo huyafahamu kutoka maeneo tofauti tofauti, na leo tuko hapa kwa ajili ya kujuza jambo moja, kile ambacho kiko hapa katika banda la wajasiriamali kutoka nchini Uganda, ambao wao wameshiriki maonyesho haya ya makandarasi, wahandisi pamoja na sekta ya ujenzi. Bidhaa mbalimbali wamezileta ambazo ziko hapa na baadhi zao tumeweza kuziona kwamba ni nini ambacho wanakitengeneza kupitia mikono yao, lakini wao kubwa zaidi wanatengeneza bidhaa hizi za asili ambazo wanatengeneza kwa maana kwamba kulinda kacha na utamaduni wa Afrika ambao uko hapa. Na kama ulivyotazama ni kwamba ni moja tu ya pambo ambalo limetengenezwa na lina bendera ya Tanzania, na kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na kwamba vitu vya Afrika, kwa maana kwamba wanathamini kile ambacho kipo Afrika, na ndio maana tumetazama hapa baadhi ya vitu vyote ambavyo viko hapa ni moja tu ya vitu ambavyo kwa asilimia kubwa vinapatikana Afrika, na miongoni mwa Afrika unahitaja Uganda. Yes. Na mama, tunasogea kwenye nguo hivi. Nguo napo pia tunaona ni moja ya vitu ambavyo umevileta hapa, watu wa Geita wa Tanzania waweze kuviona, wajue kwamba Uganda kuna vitu vingi ambavyo mnavitengeneza. Tunaona tuna nguo hapa hivi.
Tuna nguo zetu za Uganda ndio hizi. Hii ni Uganda attire, unajiona tunajiita chikoi. Waganda for every Ugandan anaweka hii. Tuna za watoto, za wazee, za watu wazima, za watu. Hii tunasona wenyewe. Kuna bitenji yetu hapa. Design zaita na hizi. Hii ni craftware. Ni mingi sana.
Okay, basi
Shati za Afrika hapa. Shati nzuri sana. Tunawakaribisha kuja kwa shati hizi. Kuna bitenji.
wateja tayari washaanza kuzichangamkia bidhaa ambazo ziko hapa, kwa maana kwamba wanazikagua kile ambacho kipo. Viongozi usikimbie, yani waangalia bidhaa. Yani hamna shida kiongozi, waangalia bidhaa, penda lipia, mambo yako vizuri kabisa. Wanakuambia kwamba ni material ngozi za ng'ombe, kwa maana kwamba ukivaa kitu inadumu kabisa na kitu iko vizuri kabisa. Sasa mama, unaona hapa kidogo kuna Watanzania pia wa hapa Geita nao wanatamani wakukaribishe, wanatamani wakupe neno ambalo wanakukaribisha hapa Geita, kwa maana kwamba umekuwa ni mwenyeji kwa sasa, tunaita hivyo ni mwenyeji wetu, mgeni wetu, sio mgeni, mwenyeji, kwa maana kwamba sio mara ya kwanza unashiriki maonyesho haya. Tumeshuhudia kwamba watu mbalimbali wameshiriki maonyesho haya, na watu hawa ni kutoka nchini Uganda, raia wa Uganda ambao sio mara ya kwanza wanashiriki hapa. Tulitamani wewe Mtanzania mkazi wa Geita, mwenyeji kabisa, wape neno la kuwakaribisha.
Kwanza kabisa sisi tuna furaha kubwa.
Sisi tunataka tu ujitambulishe, jitambulishe kwanza majina, alafu ndipo tuambie.
Kwa majina naitwa Adela Robert, ni mkazi wa hapa Geita mjini. Kwetu sisi tuna furaha kubwa sana kwa ujio wa wageni wetu hawa kutoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Tunawakaribisha sana sana jamani, karibuni Geita, msichoke kuja wala msiishie leo, karibuni.
Okay. Basi mama, mi bila shaka umemsikia mwenyeji wa hapa Geita amesema neno kubwa zaidi, anawakaribisha Geita, anawakaribisha sana Geita. Mimi swala zima ambalo nilikuwa na kwa kuhitimisha kwa mwisho mwisho kabisa, tuna bendera, simama simama, kuna bendera hapa mbili hivi. Bendera hizi tulikuwa tuna bendera ya Uganda pamoja na Tanzania. Fanya exchange, sio exchange. Yes. Kidogo tu. Yes. Kama unavyotazama ni moja ya ishara ya upendo ambao upo baina ya Tanzania na Uganda, na bendera hizi unavyozitazama ni Tanzania pamoja na Uganda. Yote kwa yote ni kuonesha kila ambacho kinafanyika Tanzania kinafanyika Uganda, lakini Afrika Mashariki, Afrika nzima wote wako pamoja, lakini pia hata ulimwengu wote, kwa maana kwamba wapo sawa kabisa. Kikubwa zaidi ni kwamba ni ushirikiano ambao upo baina ya nchi hizi mbili, Tanzania na Uganda, kwa maana kwamba viongozi wakubwa, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, pamoja na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wote kwa pamoja ni ushirikiano mzuri ambao upo Tanzania na Uganda. Kama nahitimisha hivi ni kwamba kipindi hiki cha Nijuze Niwajuze kimepewa udhamini mkubwa kabisa kutoka Toja Brokers Agency Company Limited. Wao ndio wameweza kutupa nafasi kubwa kabisa, mkono wa nguvu kabisa kuweza kufika hapa na kukujuza kile ambacho kipo na kipi ambacho kinaendelea. Kila ukifahamu basi na kujuza hapa. Hawa Toja Brokers Agency Company Limited wao ni wauzaji na wanunuaji wa magari, viwanja, nyumba, kupangisha nyumba na vyumba, lakini pia viwanja wanauza. Kama unataka upate kiwanja chako hapa mjini Geita na mkoa huu wa Geita, basi waone Toja Brokers Agency Company Limited, watakupa vitu vizuri kabisa. Na mimi ni Kusekwa James, ulikuwa nami mwanzo mpaka tamati, na hivi ndivyo navyotia nukta. Asante sana.